Ni ajabu. Mimi ambaye unaniona mbele yako, mimi ambaye unaniona mbele yako, niseme sisi unaotuona mbele yako tumemthibitisha Mungu kwenye maisha yetu na tumeona ni wa ajabu, na ndio maana leo hii tumeamua tuje na kwako ili tukwambie kama huyu Mungu wa ajabu ambaye ameweza kutuponya sisi, ameweza kwetu, ameweza kuniponya watu wa Mungu. Hizi nyimbo tunazoimba nasema kwamba mimi nilikuwa nimetanuka moyo, sio kama tunaimba tu kama kuimba, hapana. Mimi ambaye niko mbele yako nilikuwa nina ugonjwa wa moyo, moyo wangu ulikuwa umetanuka, nilikuwa nimeambiwa nina moyo mkubwa, nilikuwa natakiwa kwenda India kutibiwa, lakini uwezo wa kwenda India nilikuwa sinao, uwezo wa kwenda hapa Muhimbili nilikuwa sinao, kwa sababu ya kilo ambazo nilikuwa nyingi kwenye mwili wangu, moyo wangu ukatanuka. Nilikuwa nawaza nitapata wapi tumaini, nilikuwa nawaza nitapona vipi, nilikuwa nawaza itakuwaje.
Ndio, kweli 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 kweli.
Nilikata tamaa kabisa, nilikuwa natamani kujinyonga, nilikosa msaada, maana nikiangalia mume wangu hana msaada, nikiangalia wazazi wangu hawana msaada, lakini yuko Mungu aliyeweza kuniponya mimi, ameweza kuniponya. Watu wa Mungu, nilikuwa siwezi kuongea kwa muda mrefu, yaani kuongea kwa nguvu kama ninavyoweza kuongea. Kwa mtu ambaye anaumwa ugonjwa wa moyo hapa, tutakuwa tunaelewana vizuri. Tutakuwa tunaelewana vizuri. Ukiwa moyo huwezi kuongea vizuri, huwezi kuongea kwa nguvu kwa sababu moyo wako unakuwa umechoka. Tulikuwa na magonjwa mengi, vidonda vya tumbo vilinitesa mpaka nilikuwa na yaani nilikata tamaa, lakini shida kubwa nilikuwa na ugonjwa wa moyo na presha ya kushuka. Nilikata tamaa, niliona ni heri nijinyonge kuliko maumivu ya moyo ambao nilikuwa napitia, lakini yuko Mungu aliyeniponya mimi. Nataka nikwambie hivi, kama inawezekana kwangu, kama Mungu ameweza kuniponya mimi moyo ambao umetanuka, mtu wa Mungu, nataka nikwambie na kwako inawezekana. Haijalishi una tatizo gani, haijalishi una ugonjwa gani, haijalishi umezunguka hospitali ngapi, haijalishi umeombewa na mikono mingapi, haijalishi umekunywa mafuta na maji ya upako, lakini haujapona. Mimi nataka nikwambie kama Mungu ameweza kuniponya mimi, kama Mungu ameweza kutuliza moyo wangu, nilikuwa na huzuni iliyokuwa imepitiliza. Nilikuwa nikimwona mwanadamu yeyote naona naye hana raha kama mimi, lakini kama Mungu ameweza kuniponya mimi, ameweza kuondoa tabia mbaya kwenye moyo wangu, kwenye mwili wangu. Watu wa Mungu, mnapotuona wote hapa, unaoona hapa, walikuwa wavuta bangi, walikuwa mateja. Mimi sikuisha tu kuponya. Mimi nataka nikwambie mtu wa Mungu, haijalishi una tabia mbaya, haijalishi una nini, nataka nikwambie kwa Mungu inawezekana. Kwa Mungu inawezekana. Kama ameweza kutuponya sisi, huyu Mungu hana mipaka, anaweza kukuponya na wewe. Haijalishi ni ugonjwa gani, haijalishi una shida gani, una tabia gani mbaya ambayo unashindwa kuacha. Nilikuwa nimekata tamaa, nikiangalia wamama au mabinti kama ambapo mimi nilikuwa ni malaya sugu, nilikuwa ni mtu ambaye najiuza, nilikuwa nimechoka sana, nilikuwa natamani kuacha, ilishindikana, lakini ziko ibada na yuko Mungu aliyeweza kunisaidia. Leo hapa nikisema mimi nilikuwa malaya, hamna mtu ambaye anakubali. Nikisema nilikuwa kahaba, hamna mtu ambaye anakubali. Wote mnajua nimezaliwa kwenye wokovu, wote mnaweza mkasema huyu mtoto ametokea kwenye nyumba ya kichungaji. Hapana, baba yangu mganga wa kienyeji, mama yangu mwanafaraga tu wa kawaida, na nilikuwa nimekata tamaa kabisa, nilikuwa sioni mbele, nilikuwa sioni, nilikuwa najiuliza. Unajua mtu wa Mungu, dhambi kama dhambi unapoifanya unakuwa unajisikia vizuri, unapozini unaona kuwa yaani ninajisikia vizuri, lakini ukishamaliza pale nafsi inaanza kukusuta, inaanza kukwambia wewe umekwisha, wewe ni wa jehanamu milele, wewe Mungu amekukataa kabisa. Hata lini utaishi hivi? Hata lini utakuwa hivi?